Siku ya Jumatano,
Today is a Wednesday.
siku njema sana.
It is a good day.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tunapokuja kanisani siku ya Jumatano, hii siku usichukue kama siku ya kawaida kwamba ni siku ya Jumatano umeenda kuingia kanisani.
And when we come to church on a Wednesday, this is not an ordinary day. That is just a Wednesday. I'm going to enter into the church.
Hapana.
No.
Kila Jumatano ina maneno yake.
Every Wednesday has its own affairs.
Kila Jumatano ina maneno yake na kutaka moyo wako.
Every Wednesday has its own cares. And they need your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakavyopokea, utakavyosikia.
When you receive it, once you hear, hallelujah.
Haleluya. Mkutano ukiwa unakuja, wewe na mimi ndisi tunasema mkutano na uwe.
If the crusade is forthcoming, you and me, we are saying, let the crusade come.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkutano na uwe.
Let the crusade come.
Na kwa ile ng'ombe yako, ile sukari yako, mahindi yako.
Because of your cow, because of your sugar, or maybe your maize.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu chochote kile kinachotumika,
Anything that you possess that can be used,
Mungu huagiza kila mtu.
God can command or instruct anybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule huagizwa hiki, yule huagizwa kile.
That one can be commanded that one, and that one can be commanded that one.
Haleluya.
Hallelujah.
Lengo ni kukaribisha wageni.
The idea is to welcome all the visitors.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukaribisha wageni.
Welcoming all the visitors.
Ukaribisha wageni kwa chochote kile ambacho Mungu anakuagiza.
Welcoming all the visitors. With anything that God may be commanding you.
Ni kuhusu malazi, ni vyakula.
It concerns accommodation or maybe foods.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakutuma sukari.
So he may sending you sugar.
Dada mmoja alikuwa ana mume Muislamu.
One sister had a Muslim husband.
Anamtatiza tu
He was giving him trouble because he was going to church, because of going to crusades.
kwa kwenda kanisani, kwa kwenda kwa mikutano. Akaagizwa na Mungu mkutanoni alete box 3
So she was commanded by God for the crusade to bring 3 boxes of toilet papers.
za toilet paper. Ni sauti amesikia hiyo.
That was a voice she had heard.
Akatafuta hiyo pesa akanunua hizo bundle 3 akazileta.
And she looked for man and brought the 3 boxes.
Akazileta kanisani.
He brought them to the church.
Akatumwa na sukari akaleta kanisani.
Again, she was told to bring sugar. She brought the sugar to the church.
Yule mume Muislamu alikuwa anaendesha ya malori hayo.
So that Muslim husband, who was a driver of these trucks,
Alimwita yeye mwenyewe akamuuliza, siku moja uliniambia maneno na sikuwa nimekuelewa kabisa.
called her and asked her, one day you told me something and I had not understood you.
Sikuwa nimekuelewa kabisa.
I had not understood you.
Hiyo mikutano mnaenda kufanya nini?
What do you go to do for this crusade?
Maana mimi napita huko Mombasa huko nakuta watu wamekuja wengi hapo.
Because I normally pass in Mombasa and I find so many people have come there.
Kuna lazima gani hapo?
Then why is it forceful for you to go?
Akaambiwa watu wanaenda kuabudu Mungu.
He was told people go there to worship God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wewe ukienda kuabudu Mungu, wewe una tikiti ya kwenda mkutanoni?
So if you go to worship God, do you have the fare going to worship that God?
Si ndio maana nilikuwa nakwambia hapa mkutanoni wanafanya nini?
And that's why I was asking you. What are they doing at the crusade?
Tena wanalisha mkutano, wanatolea Mungu.
And they are feeding the crusade, they're offering to God.
Sasa unaona maneno hayo, wewe usiponiambia nikaelewa, si unaenda kuniaibisha huko?
So you see all these things. If you don't tell me and I understand, you're going to shame me there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Au unataka kupeleka nini huko?
Or what do you want to send there?
Sasa akawaza, akataja sukari, akapewa hizo pesa na pesa za tikiti.
So she had to think. Then she mentioned sugar. She was given the money and money also for fare.
Baada ya kununua ile toilet ile,
After buying the toilet boxes, hallelujah,
haleluya, hizo pesa za sukari akapewa,
she was given money to buy sugar,
tikiti akapewa.
and she was also given the fare.
Tena ule mume amefura, wewe unataka kwenda kuniaibisha huko?
And again, the husband was, we want to go and shame me there.
Watu wanatolea Mungu, wewe huna hata ndururu.
People are offering to God and have nothing to offer.
Na yeye ndiye alikuwa mkali siku ile,
And he was the one who was so harsh at the beginning.
lakini ule ukali wake ukaponywa na utiifu baada ya kusikia na kutii, ule ukali wa mume ukafa,
But because the harshness was healed by the obedience. After hearing and obeying, that harshness of the husband died.
ukaja upendo sasa.
So love now came.
Haleluya, ukaja upendo.
Hallelujah. Now love came.
Mama mwingine naye alikuwa na watoto wakali hivi hivi.
So another mother, she had also very harsh children.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa natetemeka, Mombasa ni mbali, nitaenda vipi?
So she was trembling. Mombasa is very far. How will I go there?
Na yuko Kitale.
And she's in Kitale.
Mungu akamwambia chukua shilingi 300.
Then God told her, take 300 shillings, only 300 shillings,
Shilingi 300 hizo. Nunua sabuni ya kuosha vyombo jikoni,
and buy this detergent for washing utensils in the kitchen.
na ununue waya wa kuoshea masufuria jikoni,
And also buy the steel wool for washing utensils in the kitchen.
na ununue sabuni ya Omo
And also buy the soap, Omo detergent, and also for washing the utensils.
ya kuoshea vyombo hivi. Akafanya hivyo.
And she did exactly that.
Shilingi 300.
It was only for 300 shillings.
Alilipiwa tikiti ya Kitale na Mariakani na watu wawili, tikiti ya kwenda na kurudi,
Then her fare to Kitale was paid by 2 people. Fare to and fro.
tikiti ya kwenda na kurudi.
Fare to and fro.
Wale watoto walipiga simu,
The children had to call her.
Akashika simu.
And she held the call.
Uko wapi?
Where are you?
Akaambiwa niko Mariakani.
She said, I'm in Mariakani.
Nani amekupeleka Mariakani?
Then who took you to Mariakani?
Ah, Mungu amefanya mlango.
Oh, God had opened a door.
Kuna dada hapa amesikia anipeleke.
There is a sister we had taking me there.
Wewe mama unatuaibisha wewe.
Oh, mother, you are really shaming us.
Kwa nini umefanya namna hiyo?
Why have you done that?
Ah, kesho enda hapo posta hapo.
Okay, tomorrow go to the poster.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mimi najua huko watu wanatoa sadaka, watu wanatoa matoleo.
Because I know people are offering alms there. People are giving anything there.
Wewe unaenda na tikiti tumefanya kubebwa.
And you are going with the fare only. You have just been carried.
Yaani ukae kana kwamba huna watoto.
You stay like you have no children.
Tena si nyinyi ndio mlikuwa wakali?
And you are the ones who are so harsh.
Nyinyi si ndio mlikataa?
You are the ones who had refused.
Akaenda hapo.
So she went there.
Akatumia shilingi 5,000.
And 5,000 shillings was sent to her.
Akaambiwa hizo ni matumizi yako.
She was told that one is for your expenditure.
Na siku ya Ijumaa rudi hapo hapo.
And on Friday, you go back there to the same place.
Haleluya.
Hallelujah.
Rudi hapo hapo.
You go to the same place.
Akaenda kupewa pesa za kutolea Jumapili.
She was also given money to offer on Sunday and anything that she may hear to offer.
Na kitu chochote atakachosikia. Lakini zile tano zile iwe ni pocket money yake.
But the 5,000 shillings was her pocket money.
Na yeye alipigiwa kelele.
And they had made noise at first.
Mungu akamuokoa na shilingi 300.
But God saved her because of the 300 shillings.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamuokoa na shilingi 300.
She saved her because of the 300 shillings.
Haleluya.
Hallelujah.
Ameagizwa anunue panga ya kuoshea vyombo na ule waya wa kuoshea masufuria na anunue omo.
She had been commanded to buy panga soap, to wash the utensils, and the steel wool for washing also the pots, and also to buy Omo
Shilingi 100, shilingi 100, shilingi 100.
for 100 each, for 100 each.
Pesa ndogo tu hizo.
Very small money.
Haleluya.
Hallelujah.
Zikamfanya awe tajiri.
And that made her to be rich.
Akatumiwa 5,000 za matumizi.
She was sent 5,000 shillings to expend.
Na Ijumaa akatumiwa pesa za sadaka na atakazosikia kutolea Mungu aweze kutoa huko.
And on Friday, she was sent another man again for alms and anything that she may feel to do, to offer to God, that she may offer.
Hiyo si tikiti ya kurudi.
That was not the fare back.
Akaambiwa siku ile mkutano kama unaisha, nipigie simu hapo tikiti ya kurudi kwa nyumbani na pesa za kwenda kutumia huko.
She was told on the day the crusade is ending, you call me. You'll be given fare, go back home. And again, money to go and spend there.
Zimeletwa na nini hizi?
What has brought all this?
Shilingi 300.
It is the 300 shillings.
Maana amesikia.
Because she heard.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ulivyokuwa unasikia lile neno la Jumapili, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza, kuyafanya haya ni kuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
As you also hearing the word on Sunday. Once you hear the voice of the Lord your God and faith diligently to take care, to do what I'm commanding you today, that the time your God will glorify you upon all the nations of the earth. And all these blessings shall come and overtake thee once you hear the voice of the Lord your God.
Sasa kila mtu anaweza kusikia kile kinachotatiza mtu asipate kile Mungu alimwagizia ni kutunza vile Mungu alivyokuambia.
So anyone can hear. The thing that's giving trouble for you not to get what God has sent you is taking care or observing what God has sent you to do.
Haleluya.
Hallelujah. You have heard, yes, but then observing exactly what God has told you, that is now the hindrance for you not to get what you want.
Umesikia kweli, lakini kutunza kile ambacho Mungu amekwambia, hicho ndio kinazuia usipate kile utakacho. Mungu asikupe kile alichokuahidia.
God not to give you what he has promised to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Huu ni wakati wa baraka.
Now this is the time of blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati wa kukaribisha wageni.
It's a time of welcoming all visitors.
Mungu alisema wala msiache kuwafadhili wageni.
God said, do not stop sponsoring the visitors.
Maana kwa kufanya hivyo wengine walikaribisha malaika pato kujua.
Because by so doing, some also welcome angels without knowing.
Haleluya.
Hallelujah.
Huu ni wakati wa kufadhili wageni.
So this is the time of sponsoring the visitors.
Wageni uwatakie malazi mema.
Visitors. That you give them some good accommodation.
Hata kama Mungu akikutuma magodoro 100, magodoro 200, enda mwenyewe nunua lete.
Even if God sends you 100 mattresses or 200 mattresses, go to the shop and buy them and bring them.
Haleluya.
Hallelujah.
Au uje useme hizi pesa hizi nataka nikaribishe wageni mahali pa kulala, wasiumie mbavu.
Or maybe come and say, this is money. I want to welcome the visitors, a place to sleep, that they may not risk their ribs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wasiumie mbavu, na ufanye neno hili kwa hiari, si kwa kulazimika.
That they may not risk their ribs. And you do that thing voluntarily or willingly, not by force.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anatafuta sana mtu yeyote afanyaye kwa moyo wa ukunjufu.
So God is looking very much. Anyone who does willingly, very willingly, hallelujah, a very loving heart, that's the thing God is looking at.
Haleluya. Moyo wa kupenda ndio kitu Mungu anatafuta. Haleluya.
Hallelujah.
Hicho ndio kitu Mungu anatafuta.
That's the thing God is looking at.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana